Sasa wewe nisikilize. Mimi nilishakwambia nyumbani kwangu kuniletea mambo ya kipuuzi sitaki. Kwa hiyo umeona mimi mjinga, unaniona mimi bwege na kutafutia wewe alafu unaniletea upumbavu.
Hebu tusikitike kidogo. Kwanza mi nataka niwagee swala hili moja. Ndoa ina herufi ngapi vile bebi?
Ndoa ina herufi nne, herufi nne.
Swada. Sasa kwenye hizo herufi nne hizo ukitoa ieni ndo anakuwa mambo haya doa.
Ndoa.
Hapo sasa ngumi, vitasa, ugomvi.
Wenyewe wanasema fumua ni kufumue.
Kizazi sio kwa ubaya.
Sio kwa ubaya.
Ukitoa ID inabakioa. Huyu bwana kachoka, anamtafuta Mwajuma Kiuno aenda kumuoa. Mwisho wa siku unatoa o inabakia shoga yangu nakuwa
We mtoto wa kiume, eh? Arijali maftuhi kabisa, asubuhi ko na koko liko.
Liko.
Unampijaje mwanamke nje mbele za watu? Na hiyo fimbo unaoitumia sio fimbo sahihi ya kumpigia mwanamke wako, hata kama kafanya makosa gani. Ipo fimbo ya kumwadhibu, ipo fimbo ya kumrekebishia makosa yake, lakini sio fimbo ya wenzako. Kuchukua fimbo ya wenzako maana yake fimbo yako haipo sawa.
Sawa.
Au ndo wanatumia mfumo kwamba nitaingia naye ndani, atailamba, ataiweka. Sio mfumo sahihi. Mwanamke ni kweli ana makosa makubwa sana, ila ipo sehemu ya kumsahihisha makosa yake, sio mbele za watu. Kwa kumwanika mbele za watu, tafasiri yake unamvunja utu wake mbele za watu. Sasa watu washamuona kwamba yuko uchi.
Uchi. Watu wanatamani mali.
Na chako ndio cha watu. Sasa baba, cha watu sio cha kwako. Kwa hiyo acha cha kwako kiwe cha watu, afu utaona mwisho wake upoje.
Baby usimalize mkuu. Cha msingi huyu mwanaume hajaenda jandoni, hajaenda mkoleni. Wote misumu.
Kwa hiyo wafanyaje?
Waachane.
Waachane.
Ifunge nguo yako tuondoke nyumbani.
Let's go baby.